Kwa majina naitwa Engineer Raphael Mlimaji, meneja wakala ya barabara mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora ndio mkoa mkubwa nchi nzima kwenye upande wa mtandao wa barabara ambao una kilomita 2188.09. Kati ya hizo kilomita 967 ni barabara kuu ambazo zinaunganisha mkoa na mkoa, na katika hiyo 967 kuna kilomita 172 tu ambao ndio kiwango cha changalawe. Tofauti na hapo kuna kilomita ambazo pia zimeongezwa kwenye barabara kuu ambazo zinapunguza kwenye barabara za mkoa na barabara za wilaya ambayo ni kilomita 150 ambayo ni barabara ya kutoka Tabora kuelekea Mambali, Mambali mpaka Kahama. Kimsingi barabara hii imepandishwa na inajulikana kwa namba ya T44. Nimepandishwa hivi karibuni na katika mwaka wa fedha 25/26 ndio itaanza kupata huduma kama trunk road. Hapa tulipo panaitwa kijiji cha Ugansa roundabout. Hii ni barabara ya kuelekea Kigoma ambapo kimsingi ni kilomita 190 kutoka Tabora na ni kilomita 235 kutoka hapa kuelekea mji wa Kigoma. Barabara hii kimsingi imeanza kujengwa mwaka 2020 ikiwa inafadhiliwa na serikali kwa asilimia 100, na katika mwaka 2021 ilipata ufadhili wa fedha za OPIC Fund kwa asilimia 95 na asilimia 5 zikawa zinatolewa na serikali ya Tanzania. Lakini kwa kupitia serikali sikivu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuna hiki kipande ambacho kinaonekana kati ya kijiji cha Ugansa na Usinge, ambayo ni vijiji ambavyo viko pembezoni mwa mradi vyenye urefu wa kilomita 7.4. Serikali sikivu ilielekeza ijengwe kwa kiwango cha lami ambacho pia kiligharimu shilingi bilioni 11.732 na kufanya gharama ya mradi huu mpaka unakamilika kuwa bilioni 48 652 391 909. Kwa hiyo tukiangalia kwa kweli ni mafanikio makubwa sana katika nchi kwa sababu huduma imesogea. Sasa hivi mtu yuko hapa anatoka hapa mpaka Tabora hajagusa vumbi, kutoka hapa mpaka Tabora anatembelea kwenye lami. Kwa maana hiyo niseme nini maana yake? Maana yake una uwezo wa kutoka Ugansa mpaka Tabora mjini kwa kutumia bajaji. Cha msingi tu iwe na mafuta, kwa sababu hamna sehemu ambapo itakwama, ni lami na nini. Kwa hiyo kwa gari ndogo ndio usiseme. Kwa hiyo ile adhima ya kusema kwamba itakapofikia mwaka 2030 nchi nzima itapitika kwa taksi, ndio huko tulikofikia mpaka sasa hivi.
Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututengenezea barabara hii ya zaidi ya kilomita 7.6 kutoka Ugansa shule ya msingi mpaka hapa Usinge mjini. Barabara hii kwa takribani zaidi ya miaka 20 ilikuwa inasumbua sana, hasa kipindi cha masika. Ilikuwa inafika wakati mabasi kama haya magari hayawezi kupita, inafika hatua watu wanavushwa kwa mtumbwi kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo hata bidhaa, kwa sababu mji wa Usinge ni mji mkongwe ukilinganisha na mji wa Ugansa. Kwa hiyo tulikuwa tunafika hatua mji mkubwa huko huku kuna zaidi ya wakazi 40,000 kwenye kata hii au kwenye mji huu wa kijiji cha Usinge. Kwa hiyo tulikuwa tunafikia sehemu bidhaa zinazotoka Dar es Salaam, zinazotoka Mwanza haziwezi kuja huku kipindi cha masika. Kwa hivyo magari yanapaki kule, bidhaa zinashushwa alafu zinavushwa kwa trekta. Kwa hiyo hata bidhaa za madukani zilikuwa zinafika hatua zinauzwa bei ghali, kitu ambacho kiangazi ungeweza kukinunua shilingi 10,000, ikifika masika unakinunua 12,000 aidha 15,000 kutokana na usafirishaji unaokuwa unaleta adha pale mbugani baada ya barabara kuwa imekatika. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nipongeze TANROADS mkoa wetu wa Tabora. Nimpongeze sana meneja TANROADS mkoa wa Tabora. Kimsingi ametoa ushirikiano mkubwa, amefanya kazi yake vizuri, na kwa kweli kwa barabara hii sasa manake tumekwenda kuongeza ajira za bodaboda, tumekwenda kuongeza ajira za wakulima. Hapa tuna vyama vya ushirika ambavyo ni zaidi ya 4 sasa vinavyozalisha tumbaku hapa. Zaidi ya kilo 100,000 ya tumbaku inazalishwa hapa. Kwa hiyo sasa wananchi wanakwenda kunufaika kwa sababu watauza tumbaku kwa wakati, itabebwa itapelekwa Tabora na fedha zao watazipata ndani ya wakati. Lakini pia hapa Usinge tunalima mahindi, tunalima karanga, tunalima miogo. Pia tunapeleka Kigoma, Karanga, tunapeleka mihogo, tunapeleka mahindi, tunapeleka mpunga Kigoma, Tabora, Kahama na maeneo mengine. Kwa faida hiyo tu ni kwamba kila mwananchi barabara hii kwake itakuwa ni moyo sasa wa kiuchumi kuhakikisha kwamba kila mmoja ananufaika na uwepo wa barabara hii.
Wakati wa ujenzi vijana wengi wamepata ajira, wakina mama wamejipatia kipato, wenye migahawa pamoja na mambo mbalimbali, wakiwemo wafanyabiashara wa maduka, bidhaa mbalimbali zimenunuliwa hapa kutokana na mradi huu.
Kwa sisi bodaboda imekuwa ni neema kwetu, na tumefurahia kwa bodaboda wote. Kwa kilomita tunachotumia kimepungua kwa ukaribu sana kulingana na adha tulikuwa tunaipata, maana kwa tunatumia gharama kubwa ya mashimo, mabonde makubwa na ajali zilikuwa zimezidi kuwa nyingi. Lakini sasa hivi nashukuru kwa kweli kwa halmashauri yetu, pia mkoa wetu umetusikiliza kilio cha wananchi wa Usinge, na pia hata bodaboda, nadhani hata wananchi pia.
Kipindi cha mwanzo tulikuwa tunateseka sana. Tuliteseka sana kwa sababu miundombinu ilikuwa mibovu, lakini ametuletea mradi huu na sasa hivi unaendelea mwishoni na umeshakamilika tu kabisa. Wananchi wamefarijika sana, hatuna cha kumlipa zaidi ya kumlipa tena miaka 5 ijayo. Ni kiongozi, ni mama kweli anayejituma, anajitoa. Hata kama anatolewa malalamiko na wananchi, ni msikivu, anawasikia na analeta kweli huduma kwa wananchi. Katuletea zahanati pale, kina mama sasa hivi wanatibiwa, hakuna matatizo aina yoyote. Pia na hata usafiri umeongezeka. Kipindi kile kulikuwa hakuna usafiri unaoweza kupitika kufika hapa, lakini leo hii usafiri umefika, watu wanaleta magari yao, nauli imepungua. Kwa kweli tunamshukuru sana, na hao wasimamizi wa mradi huu wamepambana vya hali ya juu kabisa, wametekeleza mradi huu umeisha vizuri na kwenye ubora wake. Tunashukuru sana.
Kwa kweli saizi tunafaidika na hii barabara kutokana na changamoto tulizokuwa tunazipitia hapo awali. Tulikuwa tukitaka kusafisha mazao yetu, gari hazifiki humu ndani Ugansa ndani, zinakomea huko main road. Lakini saizi magari yanafika mpaka sehemu tulipo. Tuna uwezo wa kusafisha mazao yetu kutoka hapa Ugansa hadi sehemu tutakoenda kutafuta masoko. Kwa kweli jitihada ya serikali imejitahidi sana, imetukwamua kuinua kipato. Kama mtu alikuwa na mtaji wa milioni 2, saizi ana uwezo wa kupandisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kweli tunashukuru sana jitihada za serikali kuweza kutuangalia na sisi huku vijijini.